Yes bwana, kutoka hapa maeneo ya Mlimani City ambapo leo panafanyika tukio kubwa kweli kweli. Tukio la uzinduzi wa foundation ya PROFESSOR JAY. Nikukumbushe tu ya kwamba takriban kama wiki ama miezi kadhaa imepita tangu ifahamike PROFESSOR JAY alipotangaza kwamba anakuja kuzindua foundation yake, lakini leo ndio siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa, na huyo ndio mwenyewe PROFESSOR JAY, legend wa music wa hip hop nchini Tanzania. Tayari ameshafanya mengi sana kwenye mziki wetu wa Bongo, na hapa ndipo alipokuwa anawasili kunako ukumbi huu wa Mlimani City. Huyo anaonekana mkono wake wa kushoto mwenye gauni la rangi ya kijani ni mkewe, mke wake PROFESSOR JAY, akiwa kwenye moja na mbili kuweza kumsindikiza mume wake kwenye siku hii adhimu kabisa, siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa. Huu ni usiku ambao umesheheni mastaa wengi wakubwa. Mastaa wengi wakubwa tayari tumeshazungumza nao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea hapa. Tayari tumeshaweza kufanya mahojiano ya wasanii wengi wakubwa ambao ni miongoni mwa watu ambao wameshuhudia ama wamehusika kwenye moja na mbili ya kuweza kushuhudia kwenye uzinduzi huu wa siku ya PROFESSOR JAY. Tayari tunakuja kukupostia hapa hapa kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, basi usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata mfululizo wa video zote na kubwa zaidi kuweza kuwasikiliza mastaa wote ambao wamewasili hapa. Kuna wasanii wengi wakubwa na inasemekana kwamba hadi Harmonize na yupo njiani katika kuwasili kwenye usiku huu wa PROFESSOR JAY. Huyo ndio PROFESSOR JAY. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, hali yake kwa sasa ipo vizuri. Kama unaweza kuona alikuwa anaumwa, lakini kwa sasa hatuna budi kusema alhamdulillah kwa Allah kwa hivi jinsi ambavyo aliweza kumpigania. Mungu ana nguvu, Mungu ana power. PROFESSOR JAY alikuwa amelala, lakini kwa sasa anaweza kusimama. Yeye ana afya kama anavyoweza kuonekana. Na PROFESSOR JAY ameweza kupata wazo la kuweza kuanzisha hii taasisi kwa ajili ya kuweza kuwasaidia Watanzania ambao kwa namna moja ama nyingine hawezi kumudu matibabu. Kwa hiyo tumpongeze na yeye PROFESSOR JAY kwa ajili ya kuweza kuona umuhimu wa kuwa na foundation kama hii ambayo itakuja kuwasaidia Watanzania wote. Huyo ndo PROFESSOR JAY, tayari ameshawasili hapa ukumbini, anakaa kwenye kiti, na mara tu baada ya yeye kukaa, zoezi rasmi linakwenda kuanza, zoezi la kuweza kuanzisha ama kuweza kufungua mkutano huu, mkutano mkubwa ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kubwa. Huyo ni PROFESSOR JAY, mmoja kati ya wasanii wakubwa nchini Tanzania ambao tayari wameshafanya makubwa kunako mziki wetu wa hip hop. Siku ya leo anazindua taasisi yake anaita PROFESSOR JAY Foundation kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wagonjwa wote ambao wanasumbuliwa kwa matatizo ya ini na hawana uwezo wa kuweza kukidhi matibabu. Kubwa zaidi ni kuache ukiendelea kumsikiliza mdogo wake akifafanua zaidi. Huyu hapa.
Kampeni ya kusaidia wagonjwa wenye matatizo ya figo nchini. Kwa sababu hili janga ni kubwa na sio Tanzania tu, dunia nzima. Tatizo la figo limekuwa kubwa na linazidi kuongezeka kwa rate ya juu sana, na kibaya zaidi ni kwamba matibabu yake ni very expensive. Inasababisha familia zinafilisika, familia zinapoteza vipato kwa sababu gharama ya matibabu wanashindwa, na mwisho wa siku binadamu wa Tanzania wenzetu wanapoteza uhai. Kwa hiyo sisi kama PROFESSOR JAY Foundation tumeona kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweza kulipigia kelele gonjwa hili kwa sababu chairman wetu ambaye ni PROFESSOR JAY mwenyewe ni muhanga wa ugonjwa huu, ni mtu ambaye umemtesa kwa muda mrefu, ni ugonjwa ambao umemfanya amekaa ICU kwa muda mrefu, ni ugonjwa ambao umemfanya ameyumba kwa muda mrefu, na gharama pia za matibabu zimekuwa kubwa na zimeweza kudisturb vitu vingi. Kwa hiyo tumeona kuna umuhimu na yeye mwenyewe ameliona, kwa sababu wazo lilitoka kwake kwamba kuna umuhimu sana wa kuweza kupiga kelele hii kampeni, na kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweza kuwaleta, kuhamasisha Watanzania kwa kada zote bila kuangalia ni yuko kwenye kada ya siasa gani au nini, lakini kuwavuta pamoja, kwa sababu yeye amepitia machungu yale hospitali, amepitia maumivu yale, anajua ni nini wanachopitia wagonjwa wa figo, na ndio maana akaamua na wazo la kuanzisha foundation ya PROFESSOR JAY Foundation, lakini kikubwa zaidi aende kuwagusa na kuwasaidia wagonjwa wenzake kama yeye ambao wanapitia kadhia hii ya mateso ya ugonjwa huu wa figo. Lakini pia taasisi ina program nyingi. Sio kwamba itakuwa anafanya shughuli za figo tu peke yake, hapana. Hii ni initiative ambayo taasisi imekuja kuanza nayo kama initiative ya kwanza. Tunaposema initiative ya kwanza ni program ya kwanza Lakini taasisi ina program nyingi ambazo itaenda kuzifanya kuanzia mwakani kwenda mbele. Tumeanza na hili, lakini tutaenda kusaidia kwenye magonjwa mengine mbalimbali kama HIV, yani ukimwi. Tutaenda pia kupigia kampeni na kutengeneza awareness, ufahamu ya watu kwenye magonjwa kama hayo ya ukimwi, afya za uzazi, unavyozungumzia mambo ya gender equality, usawa wa watu, unajua ile kwa jinsia zote, kike na kiume. Tunaenda kupigia kelele mambo mengi sana, kutoa elimu kwa watu kwenye mambo nyanja nyingi, lakini pia tunaenda kufanya program za youth empowerment. Vijana wengi wanatakiwa waweze kuwezeshwa. Watu wanamaliza shule, wanamaliza vyuo, unajua ajira sasa zimekuwa ngumu, lakini vijana wanatakiwa wawezeshwe, wapewe elimu, kazi ambazo zinaweza kuwasaidia kujiajiri wenyewe na kuweza kuendesha maisha yao. Lakini pia taasisi inaenda kufanya program hata za innovation za IT. Tumegundua kwamba katika tukiwa tunamuuguza PROFESSOR JAY, tumegundua hospitali zetu nchini Tanzania zina tatizo kubwa sana la mifumo kusomana. Kwa hiyo tumeona ni muhimu sasa tuweze kutumia taasisi hii kuweza kuleta program kuisaidia serikali kuweza kushiriki na mashirika kuweza kuisaidia serikali kudesign na kudevelop program nyingi ambazo zitakuwa za innovation kwenye kuboresha mifumo ya mahospitali nchini iweze kusomana. Umeona? Kwa hiyo ni program nyingi ambayo taasisi inaenda kufanya, lakini tumeanza na figo kama initiative ya kwanza ambayo inaenda kupigia kelele na kusaidia wagonjwa wa figo, lakini tutakuja na area nyingine nyingi mpaka kwenye kilimo. Taasisi hii itaenda kufanya vitu vya kuwawezesha vijana kuweza kujiajiri kwenye fursa ya kilimo.
Lakini pia tangu nimekusikiliza unaongelea PROFESSOR JAY Foundation na kusikia unaongea sana kwa jamii kwa upande wa afya, kwa upande wa elimu, na nikiangalia Black Rhino ni msanii mkubwa sana, PROFESSOR JAY msanii mkubwa sana. Nikatamani kujua kwenye foundation labda kutakuwa na chochote ambacho kinahusiana na usanii kwa maana ya kuigiza, labda kuimba au nini. Naona taasisi zote, I mean, pande zote naona zimebase kwenye elimu pamoja na Afya.
Afya. Yeah, kuna elimu afya, lakini pia tuna mambo ya ICT kama nilivyosema, kuleta innovation kwenye mifumo ya afya na mifumo mingine ambayo inalegalega kwenye innovation za mifumo.
Okay.
Lakini pia sio kwamba tutabase kwenye vitu hivyo tu. Kwenye moja ya programu yetu pia inaitwa Afya na Muziki Tour. Afya na Muziki Tour ni programu ambayo inahusisha wasanii, kutumia wasanii kuweza kutoa elimu ya mambo mbalimbali kwenye jamii, lakini itakuwa inafanyika kwa njia ya burudani. Kwa hiyo taasisi ya PROFESSOR JAY itakuwa inaandaa matamasha, itakuwa inaenda mikoa kwa mikoa nchi nzima kutoa elimu ya afya, kutoa elimu ya mambo mengine mbalimbali na kuwawezesha vijana. Lakini tumeona sisi tumekaa kwenye burudani kwa miaka mingi sana.
Yeah.
Maisha sio burudani peke yake, maisha ni burudani, lakini inatakiwa sisi kama tumeshakuwa icon ya muziki Tanzania, inatakiwa tutumie uwezo wetu na icon zetu tulizozijenga katika Tanzania kwenye muziki kuweza kupenyeza ajenda zingine za kuwezesha na kufaidisha jamii kwa maana ya nyanja hizo za afya, kwa maana ya kutumia icon zetu za muziki kuweza kuelimisha vijana kwenye mambo ya youth empowerment na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ni tunaunganisha muziki, burudani.